Yes, moja kati ya ngoma ambayo Marioo anafunga nayo mwaka 2023, ngoma inaitwa Shisha. Unafahamu eh? Ni moja kati ya ngoma ambayo inasumbua sasa hivi kwenye clubs tofauti tofauti, ikiwa imetoka audio tu video tukiwa tunaisubiri. Mule ndani yuko Mr Nice. Ni moja kati ya wasanii wakali sana wa miaka hiyo, amefanya vitu vikubwa sana. Sasa Shisha imeonekana kumchanganya zaidi msanii Ommy Dimpoz. Umeelewa vizuri eh? Ommy Dimpoz bwana ametoa ushuhuda kwamba moja kati ya ngoma ambayo haitoki kichwani kwake kwa sasa hivi ni wimbo wa Marioo ambao unaitwa Shisha. Ameposti moja kati ya video akielezea namna ambavyo wimbo huo umekuwa ukimchanganya toka asubuhi anapoamka, anapoandaa chai, anapokunywa chai ni shisha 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 shisha, au sio bana? So shisha imezidi kuwavuruga watu, na moja kati ya watu ambao wamevurugwa ni star wa muziki Ommy Dimpoz. Marioo kuichukulia poa hii, akaichukua hiyo video ameweka pia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika my brother Ommy Dimpoz, yani huo wimbo una sifa sana, mi mwenyewe unanikeraga kuna muda, au sio? Akaweka emoji ya kucheka. Ndio hivyo, moja kati ya benga ambalo linafanya poa kwenye clubs tofauti tofauti. Ngoma inaitwa Shisha. Watu wanapenda shisha au vipi? So ni moja kati ya ngoma kali kuwahi kutokea katika mwaka 2023, na moja kati ya kitu ambacho wengi wamekuwa wakijiuliza ni kuhusiana na Marioo kutopata show za nje, au sio? So ilikuwa ni moja kati ya kamjadala ambalo kalikuwa kanaendelea Twitter kule weekend hii, wengine wakisema kwamba dau ambalo analitaka Marioo ni dau kubwa na ndio maana wengi hawampi show za nje, lakini wengine wakasema kwamba management ya Marioo hawana mtu wa kumtafutia show za nje, au sio bana? So tuambie kwa hichi ambacho kilikuwa kinazungumzwa pale, tumeona anatengeneza hit song kama hizi Shisha na vitu kama hivyo. Wasanii wengine pia wakubwa na appreciate. Nadhani ni kitu gani pia ambacho kinamnyima Marioo show za nje? Kwa sababu ukimzungumza Marioo sasa hivi yupo kwenye prime time, time ambayo msanii yuko kwenye peak, msanii anazungumzwa, msanii anatengeneza hit song, msanii show za ndani yani kila wiki kila kukicha na vitu kama hivyo, au sio bana? Okay, huyu anasema kama unapenda shisha tujuane hapa. Huyu anasema hata mimi imenikuta juzi hiyo kitu, kila mara naimba mimi napenda shisha. Huyu anasema utasikia mi nataka shisha shisha, au vipi bana? So sio Ommy Dimpoz peke yake, kuna mashabiki pia ambao wamekuja kucomment hapa wakionyesha vile ambavyo shisha inawachanganya, au sio bana? Wanasema kweli jamani, nyie Marioo fundi, unajua kuimba, tukupe maua yako. Ni maua hayo yanazidi kutoka kwa Marioo. Huyu anasema kaka, hilo jini na mimi limeniingia, linaitwa Chino Wanaman. Huyu anasema kiukweli sijuagi BASATA wanafanya kazi gani ofisini hivi, kweli mtu unahamasisha jamii yetu ivute shisha lakini wako kimya, ila imba sasa kuikosoa serikali utajuta. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema wavuta shisha lazima vitu kama hivyo vikae kichwani, au sio bana? We comment yako ni nini kuhusiana na hichi hapa ambacho kimezungumzwa na Ommy Dimpoz hapa? Ngoja nikuwekee hii video uone vile ambavyo Dimpoz kwa pose anazungumza kuhusiana na vile shisha ilivyomkaa kichwani. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.